Maisha hayana formula, lakini yako na siri kibao tu. Tafadhali hii leo karibu nikupatie siri 24 kuhusu maisha. Moja, ndugu yangu, rafiki yangu, nikwambie, tengeneza connection na watu, usitengeneze urafiki. Marafiki watakula, maana kikulacho kinguoni kwako. Sio rahisi rafiki akakubali upate zaidi kumzidi yeye. Siku zote tengeneza connection na watu, usitengeneze urafiki. Mbili, usimwamini sana rafiki yako, kwa sababu huyo rafiki yako na yeye yuko na rafiki yake ambaye si rafiki yako. Tatu, kuna njia tatu tu za kufanikiwa maishani. Njia hizo ni bahati, kipaji na bidii yenye akili. Jitafute ulipo. Huna bahati, huna kipaji, iweje unalala mpaka saa 6 mchana? Amka, kapambane. Nne, ukiwa na marafiki watano majambazi, tegemea kuwa jambazi wa sita. Ukiwa na marafiki watano wahuni, tegemea kuwa muhuni wa sita. Ukiwa na marafiki watano mabilionea, tegemea kuwa bilionea wa sita. Kasheshe ni maskini kumpata rafiki bilionea, maana wahenga walisema ndege wanaofanana huruka pamoja. Tano, ukiona kila mtu anakurushia mawe, usijifariji kwamba mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Kuna miti mingine inapigwa mawe kwa sababu ina nyoka. Kikubwa jitathmini, pengine wewe ndiyo shida, pengine wewe ndiyo nyoka. Sita, kuwa makini sana na watu wanaosema tuko nyuma yako, maana ukigeuka unaweza usiwakute. Ni kama vile kivuli chako tu, ikifika usiku kinakukimbia, haukioni. Iweje huyo mtu ambaye anasema kwamba kila siku yuko nyuma yako? Kuwa naye makini sana. Saba, ili ufurahie maisha, jifunze kuwa mnyenyekevu na sio kujikomba. Unyenyekevu ni kiwango cha juu kabisa cha matumizi mazuri ya akili. Kujikomba ni kiwango cha chini kabisa cha matumizi ya akili. Moja ya madhara ya kujikomba ni kuishi maisha yako yote umepiga magoti. Anayekulisha akiongea kitu kidogo tu unacheka mpaka machozi. Huko ni kujikomba. Nane, kabla hujafanya maamuzi, jitahidi kupata ukweli wa jambo kutoka pande zote. Leo hii watoto wengi hawana mahusiano mazuri na baba zao kwa sababu ya kusikiliza ufundi na maneno ya mama zao. Kabla ya kuanza kumlaumu baba na kumchukia baba, sikiliza pande zote mbili. Hivyo kabla haujafanya maamuzi, jitahidi kupata ukweli wa jambo. Pata ukweli wa jambo pande zote. Unaweza ukamchukia baba kwa sababu tu mama ametumia ufundi wake kukujaza maneno. Ndugu yangu, kama unamchukia baba yako, ebu muombe msamaha kwanza, alafu mwambie akusimulie ya mama yako uone kama haujafa. Tisa, ndugu yangu nikwambie, mlango mmoja ukifungwa usihangaike kuufungua. Unaweza ukaubomoa bure. Pita hata dirishani, maana kisicho riziki hakiliki. Asiyekupenda mwache aende zake, tena mpatie na nauli kabisa aondoke. 10, hata kama umeshafika mbali kiasi gani, ukijua umepotea njia, rudi kuliko kupotea jumla. Kuanza upya si ujinga, bora uanze upya ufike salama kuliko kuendelea mbele usifike. Haijalishi umefika mbali kiasi gani, ukijua umepotea, rudi, anza upya. 11, haijalishi umri umekwenda kiasi gani, kama una ndoto amka ukaitekeleze, kwa sababu umri ni namba tu, uzee hisia. Haijalishi mashavu yamekulegea kiasi gani, ukitimiza ndoto yako watayabusu tu, hivyo usijali, amka katimize malengo yako. 12, mwenye nywele nyeupe anakula alivyovitafuta akiwa na nywele nyeusi. Ndugu yangu, jiwekee akiba ujanani ili ikufae uzeeni, kwa sababu mzee anaishiwa nguvu za kufanya kazi, sio nguvu za kula. 13, mtumishi mmoja alimwambia kijana mlevi, akamwambia hivi, pombe zitakuua mapema mpendwa, mrudie Mwenyezi Mungu. Kijana mlevi akamwambia mtumishi, babu yangu amekufa ana miaka 132. Mtumishi akamuuliza tena, alikufa na miaka 132 kwa kunywa pombe au? Kijana mlevi akamjibu, hapana, Ni kwa sababu muda wote alikuwa bize na mambo yake. Ndugu yangu, siku utakapoacha kufuatilia mambo ya watu, basi tambua umekaribia kufanikiwa. Acha kufuatilia mambo ya watu, ishi maisha yako. 14. Jamii ina watu wa aina mbili, wakaaji na wapitaji. Bahati mbaya, kosa la watu wengi sana ni kuwalazimisha wapitaji kuwa wakaaji. Ndugu yangu, mpitaji mwache apite. Ukimlazimisha kukaa itakula kwako. 15. Ndugu yangu nikwambie, siku ukiacha kutaka wasiokutaka ukataka wanaokutaka, utakuwa umepunguza kuwa takataka kwa wasiokutaka. Haujanielewa eh? Siku ukiacha kutaka wasiokutaka ukataka wanaokutaka, utakuwa umepunguza kuwa takataka kwa wasiokutaka. Namaanisha kwamba jifunze kutofautisha kati ya kuvumilia na kupoteza muda. Unaweza kudhani unavumilia, kumbe unapoteza muda. 16. Ndugu yangu nikwambie, kila hatua utakayoipiga katika maisha, kuna watu utawaacha na kuna watu utawakuta. Usiwadharau uliowaacha wala usiwaabudu uliowakuta. Hapa namaanisha kwamba ishi na watu vizuri, usije ukapewa pole kwenye matatizo ambayo yanahitaji msaada. 17. Ndugu yangu, rafiki yangu nikwambie, siku moja mfalme wakati anakwenda vitani alimfungia mke wake ndani na kumpa funguo rafiki yake. Akamwambia, ewe rafiki yangu, zikipita siku 4 sijarudi, basi ujue nimekufa. Mfungulie mke wangu awe mke wako. Kabla hazijapita hata dakika 20, mfalme akaona kwa mbali rafiki yake anamkimbilia. Baada ya kumfikia akamwambia, mfalme, funguo ulizonipa hazifungui mlango. Hapa ujumbe wangu kwako ni kwamba mpende kila mtu, lakini usimwamini kila mtu. Love everybody, trust nobody. 18. Kuna mchungaji mmoja wa huko Nigeria alitengeneza nguo za ndani ambazo ziko na picha yake. Na hizo nguo za ndani akawa anawauzia wanawake, wasichana, kwamba wakinunua, wakivaa watapata ndoa. Kwa kweli yule mchungaji aliuza kweli kweli hizo nguo za ndani. Ujumbe wangu kwako ni kwamba mjinga ni fursa ya mwerevu. Ndiyo maana katika jamii zenye wajinga wengi, werevu hutajirika. Acha kuwa mjinga. Mjinga ni mtaji na fursa kwa mwerevu. 19. Ndugu yangu nikwambie, pundamilia anavutia lakini anaishi na wanyama porini. Punda wa kawaida havutii lakini anaishi majumbani na watu. Ujumbe wangu kwako ni kwamba kinachokupa heshima katika jamii ni kazi unayofanya, sio uzuri ulionao. Pundamilia anavutia, rangi yake ni nzuri, lakini hafanyi kazi, anaishi porini na wanyama. Punda ni wa kawaida, rangi yake haivutii, lakini anafanya kazi, anaishi majumbani na watu. Hivyo kinachokupa heshima ni kazi unayofanya, sio uzuri ulionao. Ndiyo maana watu watakuuliza unafanya kazi gani? Lengo waone wanakupa heshima kiasi gani. Ndugu yangu, kazi ni kipimo cha utu. 20. Nikwambie, kunguru hanenepi kwa jalala moja. Ujumbe wangu ni kwamba huwezi kutajirika kwa kuwa na chanzo kimoja cha mapato. Chakalika huku na kule kama kunguru. Kunguru hanenepi kwa jalala moja. 21. Nikwambie, huwezi kumbadilisha mtu asiyejali hisia zako kwa kumpenda sana. Ndiyo, huwezi kumbadilisha mtu asiyejali hisia zako kwa kumpenda sana, kwamba ukimpenda sana na yeye pia atakujali, atakupenda. Hapana, ndugu yangu, sio sigara tu, hata kumng'ang'ania mtu asiyejali hisia zako, hiyo pia ni hatari kwa afya yako. 22. Ndugu yangu nikwambie, katoto kadogo kalimuuliza mchungaji, mchungaji, mbona kila siku kabla ya kuanza kuhubiri unainamisha kichwa chini? Mchungaji akajibu, huwa namuomba Mwenyezi Mungu mahubiri yangu yawe mazuri. Katoto kakauliza tena, ina maana Mungu huwa hakusikii?
maana mahubiri yako hayajawahi kuwa mazuri hata siku moja. Ndugu yangu, ujumbe wangu kwako leo, si kila mtoto anayekuja kwako ni malaika, wengine wametumwa hao. 23, nikupe hii. Bibi mmoja akiwa yeye na mjukuu wake walienda supermarket kununua bidhaa. Wakiwa supermarket, mtoto akachoropoa mdoli. Bibi akabwata, we Diploma, rudisha mdoli wa watu. Mhudumu akashangaa, he, inakuwaje tena mtoto anaitwa Diploma? Mhudumu akamuuliza bibi, bibi, kulikoni? Mjukuu wako anaitwa Diploma. Bibi akamjibu mhudumu, mama yake nilimpeleka chuo, chuo hakumaliza, amerudi na ujauzito, amemzaa mwana, nimempa jina Diploma. Ewe mwanafunzi, ewe mwanachuo, kama unawapenda wazazi wako, usichanganye mapenzi na shule. Soma. Wazazi wanaumia sana unapoacha shule, unapoacha chuo, unapofeli chuo, kisa tu mapenzi. Cha mwisho kupitia hapa Chakula cha Ubongo, nikupe hii. Bibi mmoja ameniambia kwamba zamani ukikuta mwanamke analea mtoto peke yake, ujue amefiwa na mumewe. Lakini siku hizi ukikuta binti anakomaa kulea mtoto peke yake, si kwamba amefiwa na mumewe, hapana, ni fasheni. Hivyo ndivyo alivyoniambia bibi mmoja nikiwa naye mtaani. Mapenzi ya siku hizi ni kama vile kuchemsha maziwa. Ukijisahau kidogo tu, maziwa yanafurumia na kumwagika, akili kumkichwa. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Bila shaka katika haya yote umeambua ambua viwili vitatu. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.